Crestline TV. Crestline TV.
Ni baada ya Mbuzi la Kibembe na London Boy Pilato kusaini mkataba mzito sana wa M'Bondo to the World, masuala ya perfume hayo. Leo natamani kuongea nao nijue wamelipwa bei gani, lakini pia natamani kujua wenyewe wamejisikia vipi kuwa mabalozi wa kampuni ya M'Bondo to the World. Mzee vipi? Kama kawaida eh?
Fresh mzee wangu. Niko poa.
Harakati zikoje?
Nashukuru Mungu.
Vipi Pilato?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati ziko poa.
Nashukuru Mungu.
Wewe kinyonge sana.
Kuna kipindi takiwa tunakaa kinyonge, sio kila muda tunakaa tuna furaha.
Mkikutana nyewe wawili waga mnafikiriaga nini?
Maisha. Sababu si ni watu ambao tunatafuta hela mzee wangu.
Feko aliniambia mkikutana nyewe wawili mnazungumzia masuala ya hela tu, kwamba mkikutanaga waga ni hela.
Ndugu yangu, yani sisi zote ni hela. Kama wewe mwenyewe kuna hela utatupa, tuambie.
Wenyewe mnapenda hela sana, mtaki kuacha hela.
Ah, hela tuache.
Sawa bwana, natamani kujua hongera kwanza kwa kusaini huu mkataba, ijapokuwa hatujaona mikataba yenu mmeiposti, lakini niwape hongera kwa sababu ndio tumekuwa live hapa, tumeona kila kitu ambacho kinaendelea, niwapongeze kwa hilo.
Shukrani sana mzee wangu.
Swali la kwanza kabisa natamani kujua mmeshawishika vipi kutangaza bidhaa hizi? Mmegundua nini kwenye kutangaza bidhaa hizi?
Kwanza kabisa limebeba majina ya ukoo, yani tuseme ndio maukoo, tuseme ukoo wetu M'Bondo to the World kwanza ni inaendeleza kitu ambacho sisi tumekianzisha.
Kile Kabila yani.
Pale tumebeba to the world kuna M'Bondo. Kwa kikubwa sisi
Vipo kwenye nia ile nia ile
yani tuko kwenye mkataba mmoja.
Ile mle ya
Kwa kikubwa bana, sisi ni watu ambao hili ni la kwetu, lazima tulipambanie. Kwa hiyo kikubwa kwanza tumeshashika na jina na najua hata mimi mwenyewe nitaitumia sana hii bidhaa kwa sababu ni ya kwetu.
Okay.
Yeah.
Watu sasa wanajiuliza, nimemwona Pilato London Boy kwenye kutangaza bidhaa ya M'Bondo to the World perfume, si ndio? Nimemwona Nyagomani anatamani kujua hawa watu wameshawishika vipi, wamelipwa kiasi gani? Yaani mmesaini mkataba huu kwa pesa ngapi?
Unajua hii ni mikataba na unajua mikataba mimi kama nilivyo kama Nyago siwezi kuweka mkataba wangu wazi kwa sababu siku nikipata matatizo kwenye huu mkataba utakuja hatakuja mashabiki.
Lazima watu wajue.
Kwa hiyo kikubwa sema tu wajue nimeokota kiasi kikubwa, sio kuokota, nimesaini mkataba mkubwa kwa sababu ya na hii unajua ni nini hii inaweza kaendelea kufanya kuna kufanya kwa sababu ni familia. Na hii hata kwenda kwa bure tunafanya kwa sababu ni familia.
Familia.
Kwa hiyo kubwa sijaji sana kwenye hela, sisi tunaangalia kwanza tunatoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Hivyo.
Pilato vipi wewe ongea ukweli.
Kama hivyo sasa mimi ningekwambia kama tumelipwa, naweza kukwambia kiasi changu hapana. Sema tu tumeokota na hata hivyo ni kitu ni cha kwetu kwanza, yani tunafanya vitu vya kwetu.
Yes.
Au tumefanya kifamilia.
Cha kwetu yani cha kifamilia sawa, lakini kifamilia kwanza sawa.
Kitu ni cha kwetu. Lakini kitu cha kwetu.
Kitu cha kwetu kwanza.
Okay. Mimi najua wanasema kwamba Diamond akisaini mkataba anatuambia kabisa amesaini na Coca-Cola bilioni moja point ngapi, anaongea kabisa.
Sasa hujafika huko. Ukifika utaambia.
Kweli.
Unajua mimi kama Nyago unaweza kaambia mnaamini. Lakini mkataba wangu hujazungumza mimi kuongea kiasi nilichokipewa. Kwa hiyo mkataba ukiruhusu nitawaambia mimi si mchoyo. Unajua sisi tumenyooka kama rula. Mimi nakwambia natafuta hela mzee wangu. Popote nilipo ni hela. Yeah.
Sawa, natamani kujua kuna neno la mwisho kabisa ambalo ameongea mdhamini au CEO wa kampuni ya M'Bondo anasema kwamba unakwenda kuoa tena. Is it true ama ni vile tu ametaka kuongea hivi?
Unajua mimi ni mwanaume. Akija fursa kama kuna mdada yote ambaye atanipenda, nitamshukuru Mungu aje kunitunuku. Unajua mimi wanawake ni baraka, ndoa ni baraka na ni heshima.
Baraka.
Kwa kama atakuja mwanamke na mnanijua hata wasishangae.
Na mnamjua anaweza kaoa tayari kuoa watatu.
Na tena kingine kikubwa, akija mwanamke ambaye ni mzuri atakuja kunitunza kama nilivyotunzwa, mashallah sasa hivi nimenenepa, kwa Malkia Zuu rangi imekuja.
Mmesikia tu. Rangi hiyo
Kwa hiyo akija mtoto mwingine mzuri akuja kunitunza, mimi nitafurahi.
Malkia Zuu anakutunza sana.
Lakini kikubwa tutakuwa tunatumia wake zangu wote wananitunza. Tutakuwa tunatumia perfume ya M'Bondo to the World waje. Unajua sasa hivi nimekuwa na madili mengi na pesa ikija wanawake wanaongezeka.
Sasa mimi nakusikia niko na wewe hapa. Nasikia harufu ya perfume, sijui ndio yenyewe hii au ni
Yaani natawala.
Yaani tayari sasa kumbe kashapata harufu.
Yaani tawala. Yaani tawala.
Tushamuua. Tutahangaika. Sasa hivi utakaponikuta ni perfume. Zimezoea zile za buku mbili, 30,000.
Boti. Zile za boza. Hiyo hapo bana kwanza.
Kwa sasa hivi nimewacha mbali. Kwa hiyo mkitaka kuwa kama mimi, nunueni perfume, mimi si wakatazi, ni hela yenu. Kwa ni hivyo ndugu yangu.
Sawa, mimi nafikiria tunakwenda kumaliza. Natamani kujua Kuna ile video ile ya Janja Nesto My Lord, ile mligharamika sana ile. Naona kuna vitu vingi vingi mle, mambo mengi mengi. Tuligharamika kiasi gani kwenye ile video?
Ah, Spy mwanangu, mimi sijui nimwambie nini. Kwanza tumpe maua yake, mtu bado yupo hai. Unajua Spy mimi kanifanyia mavideo mengi makubwa mzee. Mpaka kuna wasanii wengine wanakuja kumwambia kama unampendelea Nyago. Kwa hiyo kubwa mimi video sikutegemea ilivyokuja. Yaani kuna kitu unaweza kushoot lakini unasema kama kidogo.
Hii inakuja hivi.
Unajua kuona alivyo edit jamani, nikasema genius bro, ule ni genius. Kwa hiyo kubwa bana, nipe hongera shehe wangu Spy, ulitisha. Na kingine kikubwa, budget ile video tulitoa tukiwa na wasiwasi. Unajua alitupangia bana budget fulani, unajua video na hivi vitu. Kama natoa wasiwasi, namwambia brother, hela hii brother, lakini Mungu sio Asumani na sio kiziwi, aliona hela yetu imevyoenda na Spy na akasema hii hela lazima nitendee haki. Kaja video kubwa, kwa sababu kuambia bana kumetoka kiasi fulani, watu wataanza kuja kuogopa kufanya kazi na Spy.
Si lazima watu wengine wapate inspiration.
Watakuja kusikia woga. Unajua mambo ya video ni biashara ambayo watu wanakubaliana au kwa wao. Je, kumtajia mtu bei hapa anaanza kuogopa, mbona bei kubwa?
Eh?
Kwa hiyo kikubwa sisi wasogee kufanyia video bora kwa Spy. Endelee kufanya, unajua ule ndio director miaka na miaka tuko naye. Haja kupinda utasikia kusema yani amenyooka. Ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana, asante sana kwa muda wenu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nawatakia kila laheri kwenye kuwa ubalozi.
Kama nilivyokuambia shehe wangu, nikipata mwanamke mwingine atakayenitunza.
Unaoa.
Ai.
Na nimesikia au ndo watakuzamia Feko na wewe ni hivyo hivyo. Na wewe tayari una chuma wewe.
Kama hivi na Nyago sijui yangu.
Huyu nimemkataza asiingie kwenye mambo ya mapenzi.
Mimi bado mpaka 2027 huko tunaingia.
27 ndo anaingia. Kwa sababu nimemkataza.
Ndio unaingia lazima mwakani.
Mwakani tunaongeza pia.
Kwa sababu atulie.
Sasa hivi bado.
Tulia, tafuta hela.
Ila nikipata hela naingia.
Ukinifikia
Unaingiza ngoma nyingine. Yaani ikiwezekana yani.
Lazima
akinifikia akianza
Tunaongelea wewe sasa.
huwa anaingiza yani.
mimi wewe unaona shehe sasa hivi.
Shughuli
Shehe anaruhusiwa kuchukua chukua.
Ya baba niliwaambia mimi sio Muislamu lakini yani mavazi, lakini mimi kote nipo. Shehe, dini yangu imeruhusu. Na mkurugenzi kaongea hapa, naweza kachukua. Kwa hiyo kikubwa haje tuchangie perfume ya M'Bondo. Kwa karibu kama upo niandikie, usiofu.
tukishare tu.
Wake zangu hawana tatizo, wanaruhusu kabisa mimi kuwa na wanawake wengi. Watu naoishi nao wameniruhusu. Karibie.
Asante sana.
Shukrani mzee wangu.
Crestline TV.